MC Emmanuel pamoja pia na mchungaji. Uchungaji umeanzia wapi? Umetokea wapi? Yaani imekuwaje kuwaje mara ghafla amegraduate, mara ghafla ana kanisa? Yaani hii inatushangaza.
Sio ghafla, sio ghafla, sio ghafla. Ni kama mtu ambaye unaona sasa hivi amekuwa rais, mfano mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye unaona leo amekuwa rais, lakini mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameanza kuwa kiongozi kwenye chama toka miaka ya 70, 70 na 80, 90, hamna mtu anamjua mpaka anaanza kuwa rais. Kwa hivyo unasema mbona amekuwa rais ghafla? Toka miaka ya 70 alikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi na alikuwa tayari ameshaanza kufanya. Mimi nilikuwa tayari nimeshakuwa mhubiri wa Injili muda mrefu wa maisha yangu. Dodoma huko kote nimehubiri kwenye kila shule iliyoko pale Dodoma mjini. Nimekuwepo kuanzia mwaka 2001. Nimekuwa naandaa matamasha mwaka 2003. Nimemleta mtu marehemu Fanuel Sedekia. Nimeperform kwenye mikutano ya mzee wetu Mzee Mwakasege. Nimeenda kufanya kazi ya Mungu kwenye vijiji tofauti tofauti, Chololo, Mvumi, kote huko nimeenda na nikitangaza jina la Yesu. Hapo bado sijawa MC Pilipili, bado sijaamua kutoka. Kwa hivyo nilivyotoka, nilivyokuja huku, nilikuja nikaomba Mungu aweze kunipa Dar es Salaam nitumie kipaji changu, na yenyewe pia ikawa na nikaenda vizuri. Kwa hivyo hata nilivyoanza mahubiri, ulifika muda mwafaka na ile sauti ya Mungu ndani yangu, nilianza kwanza kwa kuwa na ibada nyumbani. Nilikisha kuwa na ibada nyumbani kama mwaka mmoja ulipita. Alafu ndio nikaamua sasa kutoka nje. Umeona eh? Nikaamua kutoka nje. Ndio juzi natoka nje. Kwa hivyo kwa watu wengine duniani ndio waliona kwamba natoka, lakini nilikuwa nimeshaanza muda mrefu sana. Na hata shule nilikuwa nimeshaanza muda mrefu. Isipokuwa sasa siwezi kuwa naanza chuo nasema jamani ndio leo niko mwaka wa kwanza. Sasa ni muda wa kipindi. Hapana, hiyo ni mambo zamani nilivyokuwa mdogo. But this current nasoma naweka vizuri. Kwa mfano sasa hivi siona nimemaliza, nimeanza degree. Umeona eh? Kwa sasa akiona bwana mbona ana graduate ghafla, sasa watu unakuta wenyewe hata hawalipii ada, lakini wanataka waambiwe nikiwa naanza shule. Yeah.
Na unawaambiaje wale mashabiki wa Tanzania, hasa hasa wale wanaokuangalia, wanaosema kwamba Tanzania wasanii wetu wameifanya dini kama chanzo cha mapato. Dini imekuwa biashara, dini tena sio sehemu ya kumwabudu Mungu, imekuwa ni chanzo cha mapato kwa wasanii wengi. Wewe hili kwako likoje na umelikava vipi?
Mapato yapi kwanza?
Sijui, tunaona wengi wanatajirika kupitia kuanzisha makanisa. Sasa sijui
Mapato yanaingiaje? Hao wanaotajirika kina nani kwanza? Ambao wametajirika
tunawajibu vipi hawa mashabiki zetu wanaosema dini siku hizi imekuwa ni biashara na sio utu wa Mungu?
kama na yeye anakuwa anapenda hizo pesa aingie. Aingie ndo nani nzuri, kwa sababu watu wengi huwa wanaona hivyo, lakini si hapana. Mimi na msingi huo mkubwa wa kwenye neno la Mungu, na mimi sijui jinsi ya kutengeneza hela kwenye dini, ila najua kuhubiri, najua kufundisha, najua kuchekesha kwenye dini. Na ndio maana mimi kwenye kila ninachokifanya nafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu akitubariki na pesa ni sawa, umeona, lakini sisi tunaifanya kazi yake.
Okay, MC Pilipili amepambana sana kuweka mahusiano yake sawa, kwa sababu kuna wakatakamba walijitokeza katikati kutaka kuharibu mahusiano. Lakini pia tunaona ni mtu ambaye amejitahidi sana kukaa kwenye mahusiano vizuri, tofauti na wengine ambao wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Nini siri? Nini cha tofauti ambacho shemeji yetu anakifanya, wifi yetu anakifanya, lakini pia wewe umekuwa ukikifanya, watu wengine wakifanya, cha kufanya wawe katika mahusiano kwa muda mrefu?
Ni Mungu tu. Yaani ni Mungu tu. Mimi ni Mungu tu. Kuna watu ambao tulikuwa tunaona wamekuwa pamoja kwa muda mrefu, tukawa tunajivunia na nini, wakaachana. Kuna watu wengine ambao unaona wanafanya kila kitu kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, wanaendelea kuwa pamoja, lakini unaona wanaachana. Umeona? Kwa hivyo kwa sisi ambao tunaona kwamba tunaendelea kuwa pamoja, hatuna kitu special sana ambacho ninacho au kitu special sana ambacho yeye anacho, ila Mungu tu anaendelea kusema kwamba tuendelee kuwa pamoja, na ndio maana sisi tunaona mahusiano yetu sisi msingi wake mkubwa upo kwenye Injili, upo kwenye jina la Yesu, upo kwa Mungu mwenyewe. Yaani ni watu ambao tunaomba, ni watu ambao tumeweka ibada kwa sehemu ya maisha yetu na kukabidhi, kujua kwamba Bwana yeye mwenyewe ndiye ambaye anaweza kufanya.
Msanii Rajabu aka Harmonize ni mshikaji wako, ni rafiki yako. Umeplay part gani katika kushauri, katika kusaidia kuokoa penzi lake? Maanake tunaona sasa hivi kila hiti ikitoka ni ya Kajala. Kwa mshikaji na tuliona juzi wenzake wa ofisini kwake, wafanyakazi wake wanalalamika kumwambia Kajala bosi afanye kazi mwezi huu sasa. Wewe kama rafiki umeplay part gani kuweka ili likae sawa kwa upande wa rafiki yako?
Kwanza namuombea.
Namwombea ili aweze kufanikiwa na kushinda hilo na kupashu vizuri na kwenda, kwa sababu Harmonize hata hivi karibuni muona anaimba nyimbo za gospel na nini, ni mtu wa Mungu na ni mtu ambaye Mungu anapenda na anamtaka awe na furaha. Na nichukue nafasi hii pia kumkaribisha Harmonize kanisani. Matapata nafasi kwenye ibada. Mara nyingi naona watu kuanzia Jumanne kuanzia saa 8 mchana. Anaweza akaja tuje tuzungumze kwa pamoja, nije nimuelekeze katika mahusiano anatakiwa afanye nini, kwenye namna ya kulia anatakiwa afanye nini, especially kwenye kulia kama kwenye mitandao na nyingine, lakini tutashauriana na tutamuomba Mungu na Mungu anajibu.
Okay, sanaa isiwe kazi yenye kutengeneza maskini wenye majina makubwa. Kauli hii kwako ikoje na una ushauri gani?
Sanaa,
Sanaa isiwe kazi yenye kutengeneza maskini wenye majina makubwa.
kitu kibaya kuhusu sanaa ni kwamba utakapoanza kufanya kitakupashu sana, lakini sio kwa sababu hiyo ndio utapata hela nyingi. Umeona, sio kwa sababu hiyo ndio utapata hela nyingi. Kazi yoyote unayoifanya ukiifanya vizuri una uwezo wa kupata hela nyingi. Kwa sababu pesa ziko wapi? Pesa hazitafuti, pesa zinatengenezewa mkondo. Na mkondo mzuri ni unapokifanya kitu unachokiweza, kitu unachokipenda, kitu kilichoko ndani yako ya roho, ndani ya roho. Unaweza ukawa na jina kubwa na pia pesa zikaja zikakufuata. Lakini ukiwa ni kwamba usanii unaopata ni kulewa, ufanye kitu na kinachohusu mambo ya sanaa, au tungi, au tafuti watu unategemea jina, hauwezi ukamake. Unapata nafasi nzuri sana ya kupashuna ukatoka kwenda vizuri, una nafasi kubwa ya kujituma kwa bidii. Na kama sasa hivi ambao Mama Samia yetu, Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu ameonekana akiweza kuwatia watu moyo especially kwenye sanaa, kwamba sanaa yetu sasa inaenda kimataifa. Na sasa hivi nimeona mfano kina Lamata hawa tayari wameshaonekana mpaka kapuni inaonyeshwa Kenya ikiwa yenyewe tu, lakini pia watu wameenda kufanya hii inaitwa Jua Kali imefanyika mpaka Ghana. Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi sasa tumeanza kuvuka mipaka. Umeona? Kwa hivyo wasanii kama tutajiweka vizuri, sisi tukiwa bora, kitu chochote kishakuwa bora chenyewe ndio kinaita pesa. Umeona? Yani pesa zinakifuata. Ndio maana pesa huendi kutafuta, ila unatengenezea mkondo, na mkondo upo kwenye kufanya kitu unachokipenda kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote.
Kwa haraka haraka tumalizie kwa hili MC Pilipili. Je, ni kweli Tanzania wasanii wake wana majina tu lakini pesa hakuna mfukoni? Ni kweli?
Hapana, pesa kila mtu anayejua kama anazo au hana ni yeye mwenyewe, kwa sababu bado hatuna nani nzuri ya kumuonyesha yule maskini yule. Hapana, Tanzania wana sifa kubwa sana, kwanza hiyo ya kuonekana hela wanayo hata kama hawana. Wengi sana, yani wasanii wengi sana, yani bado hawajafanikiwa kujionyesha kama maskini. Yani wamefanikiwa wote kujionyesha wana hela. Kwa hiyo wanaweza wakakaa hivi, ni hatari kila mtu, lakini kila mtu ana shida yake ndani ya roho. Yes.
Na kwa kumalizia malizia swali la mwisho mwisho kabisa, ni mtu gani, ni MC gani kwako wewe sasa hivi unaona ni changamoto kwa hapa Tanzania kwamba huyu nikikaa naye ananitoa huyo kwa hapa Tanzania, na naomba unijibu hili.
MC Luvanda. MC Luvanda. MC Luvanda ni hatari. Yaani MC Luvanda ni baba. MC Luvanda katika sanaa yetu ya Tanzania yeye ni Ruge. Unajua Ruge vile alivyokuwa kwenye nanilie au Diamond, unamwona kwa wasanii wa kizazi kipya. Sasa yule MC Luvanda Anthony Mopao, sasa hivi anajiita Captain Mopao. Yeye yani when it comes kwenye nyimbo, yani yeye labda ni Diamond of that. Yani is the best, ni mtu ambaye anaweza akafanya hizi za biashara corporate, akafanya harusi, akaendesha za dini, akafanya zote. Ni mtu ambaye amekuwepo namba moja kwa muda mrefu, kwa sababu mtu wa aina yake bado hajazaliwa.